Jali. Unajua the problem is nimeona uko nayo ni una expect huo dem afikirie vile wewe unafikiria, na kitu moja ujui ni madem wanakuanga loyal to their feelings, not to logic.
Hapana bro, ni common sense.
Atafanya action kulingana na vile anafeel at the moment. Wadaku wadaku, wagwan wagwan, Ni mbaya, ni mbaya.
Wagwan wadaku. Imekaa mbaya.
Na ukituona unajua sahii is another day, another episode, another dollar jo.
And here with another hot gossip.
Ah, hii na ni mbaya hii.
Tumejaa ngori.
Hii nayo ni mbaya. Na hii Ah, usijam.
Mtatoa shati.
Ah, iza jo usijam. Usijam ngori. Tulia.
Mtatoa shati kurudia.
Ah, hapana. Hao si ni manyang'anya. Hao ni manyang'anya.
Mbona unakuwa wagi though?
Wasitushu. Wanakuwa mawagi ndo na hatutaki vako usijam. Ah,
Kai.
guys, welcome back. Welcome back. Na leo nakwambia ni guys, tuko episode 24. I think we're in episode 24, guys.
Yeah.
Wadaku Podcast. Nakuja subscribe hapo chini, acha mambo mingi.
Na ukumbuke yenye hujawatch ndio kali kuliko hii una watch.
Unaona? Exactly.
Na hii ni kali kuliko yenye utaenda kuwatch hapo.
Kuwatch.
So kama hujawatch hiyo yenye iko before hii, kimbia.
Kimbia uone hiyo ndio maliza.
Malizana nayo. Na ukingojea yenye inakuja, changamkia hii. Juu hii nayo ni mbaya.
Hii nayo ni mimi nawaambia ni mbaya, niaminini, mniaminini, hii nayo ni mbaya. Na usiwatch kama hii kama uko kadi. Tafadhali tukue kadi jo.
Ai, nani yuko kadi?
Nani yuko kadi mpaka saa hii?
Kai.
Ah, usijam. Make sure umechukua kadi. Wacha hizo.
Chukua kadi, kuna shughuli hapo mbele inahitaji mbogi.
Exactly. So guys, mi hata leo sina maneno mingi. Leo mimi nikuja tu kupatiana masikio zangu. Masikio zangu leo ndo zinafanya kazi. Lakini bro. Eh?
Kai, bro.
Ni mbaya sana. Acha nikwambie, hii society sasa tuko.
Let me ask you a question, bro.
Niulize, niulize. I'm here, ask me, use me.
Ushafika point kwa life ukagongewa?
Kugongewa ai, ai.
Ukagongewa mama.
Mimi kusema ukweli mimi sijai kwa sababu sina mama mwenyewe. Unaona? Kwa hivyo sasa shida unajua inakuangaje? Mimi ndio nakuanga mgongi.
Ah, so when you wale they cheat on their people with you.
Eh, bas. Unaambiangu hata nikwambie.
Rather they don't cheat on you with others.
Exactly.
Ah, nimekupata.
48 laws of power. Be the dude she cheats with, not she cheats on. She cheats on.
She cheats,
She always be the guy she cheats with, not who she cheats on.
with on. Ah, najua hajaelewa. Be the guy that she cheats with, not the guy that she cheats on.
Ah, sasa hiyo ndo mambo yangu. Kwa hivyo mimi ukianza kaa nimegongewa, si unaona mimi kidogo tashwishi nashindwa kurelate.
Mtuache to practice vocabulary zetu kwa upole,
Na sasa nikaanza kuongea kizungu hamtafurahi.
itakaa mbaya.
Itakaa mbaya. But usijali bro, acha nikwambie, kugongewa 90% ya watu wanagongewa na wanagongeana. I think is part of the, ukishaelewa tu the system vile inaenda, haitakuingia sana, utakuwa tu umeallow vitu ziende vile zinataka kuenda because hauwezi kuwa in control of situation kaa hizo.
Bro,
Hauwezi kuwa in control ya situation kaa hiyo.
lakini kugongewa inauma. 'Cause mimi personally talking, I'm a victim of kugongewa.
You are a victim.
Wacha, natumia jina na kaa mnyonge.
Hayo jina ni ya wanyonge, kwa maana mnatumia hiyo jina.
Okay, natumia hiyo jina na kaa mnyonge na mimi si mnyonge.
Hiyo ndio shida, usitumie hiyo jina.
Mimi am a retired kigongi na sijui.
Sema tu uliambatana nayo mahali tu kwa njia ukienda.
Yeah, I came across, ika happen, nikagongewa.
Ukagongea. Na ulifeel aje?
Exactly, unaona? Kai. Mtu itaka kugongewa. Ina kai.
Ulifeel aje?
Watu weka unagongeana. Usiitaka mwenye unagongea ajue inauma. Ataingia depression.
Ebu, aya, okay, niambie kwa nini inauma in the first place.
Because to make the matters worse, mwenye anakugongea is your friend.
Aya.
No.
Kwani siku hizi pia mabeshte ni walaji?
Na not just a friend, a close friend bana.
Walai.
Naona mse umemweka hapo na umemwaminia mbaya, alafu anakugongea. Naona. Alafu sasa unapata after amekugongea, you will still go sit and laugh, including huyo dem yako mwenye amegongwa na beshte yako, mnacheka wote hapo. Na inakaa mbaya. Siko wanipata.
Kuna vile nimeanza
Ishainihappenia some years back na ilikuwa mbaya. Unaona? That's why unajua kuna status huwa na post za madem, niko na push to hate kwa madem. Hadi podcast mingi unaona tukiongelea mi na huwa na point tu madem.
Unadunga. Unadunga.
'Cause I talk out of anger, not that I hate them.
Ukikumbuka tu.
Nakumbuka na siongei hizo maneno using hate. Ni kuspill tu facts.
Ni kumbukumbu zinakubabajuka.
That these people tu ni manyoks.
Si unadhani ni memes?
Ni manyoks.
Hazikuwangi memes, zinakuanga ukweli.
Na ilifika mahali nikapush hiyo kitu hadi a friend of mine akatokea akaanza, "Ni nini bro, siku hizi unataka hivyo mademu, una huruma?" 'Cause whatever I used to put on my socials inatarget tu hawa warembo na ni juu niligongewa.
Lakini sasa mbona hujarecover mpaka saa hii?
Okay. Do you know one thing? Mi sikuwahi jua ati naweza gongewa. Unaona, kwanza na close friend. Na kitu hata ili, okay, kugongewa si shida. Unaona, kugongewa si shida 'cause watu tunagongana hapa nje. Wewe unagongea mtu, kuna msee anakugongea, for just an example. Na and at large, na kama unagongewa, is a man, ni mbaya. Kile inauma ni kugongewa si shida. Kitu inauma ni ugongewa na beshte yako, alafu mkuje bado mcheke.
Sa unajua kitu inauma hapo sana ni anakuona aje sasa hiyo mkiongea hapo mkicheka.
Exactly.
Kwa kila yake anasema hiki king'ombe hapa nimekigongea na kinacheka na mimi hata akijui.
Sasa ngori ni the hypocrisy yenye inatembea hapo.
Bas. Ni mbaya.
Unaona? Sasa hapo ni hypocrisy tupu inatembea juu. Huyu jamaa anajua kitu alikufanyia.
Anajua kitu alidu.
Na demu yako ako hapo bado mnacheka wote.
Anajua,
Na wote wanajua kitu alikufanyia. Na bado mnacheka.
Na wewe ndio hujui. Kwa hivyo
Unaweza toa shati.
wacha tulia. Sasa nyinyi mnanikasirishia jamaa. Hii mambo mimi sitaki. Mwache mkanikasirishia huyu jamaa.
Okay, but as I've been healing over the time, and that is why it took me long before nianze kudate tena.
Hapana.
As I was healing at the time, nilikaa nikajifikiria, mbona nigongewe? Unaona? And I came to realize kitu ilifanya nigongewe ni me, I don't know how to please women with money. Mimi kama maneno yangu ikutoshe yenye nakusuka nayo, kaa.
Lakini bro, sahi dem gani hataki do?
'Cause ni sawa, but at least sikubali maneno off tuingie kwa do. Ukiona sina kichele baadaye enda.
Lakini sasa hapo kwa maneno ndo anafaa kujua kama uko na doa ama huna.
Lakini sasa mbona impression ya kwanza kunipea ni gold digger?
Kwa sababu hivyo ndio wako build saa hii na ni kubaya saa hii.
Na sasa
Wako in survival mode. Kwa hivyo wataenda wasikie vile unasema hii maneno yako inaambatana na pesa ama ni maneno tu.
na maybe I guess basi hapo ndio ilifanya nigonge, 'cause mimi I don't know how to impress.
Hii maneno yako inaambatana na pesa ama ni maneno tu. Kwa hivyo
I don't know how to impress with money or this stuff.
na basi acha nikwambie una eh?
Si hata uko hivyo. Si hata uko hivyo. Una impress nanga from the way I know, do you impress women with money?
Mimi kwangu ni transactional. Niambie kitu nataka nipe, we exchange na iende.
Exactly. That is, but if it's about real love, mimi mambo ya pesa siwezi mi kusuka na do.
Sa unaona shida yako ni strategy umeleta hapo because unajua vile wako na unajua unakuja na ngeli mbaya kulingana na vile wako.
It's either we go transactional, mi nikujenge na wewe unijenge, tumalizane basi hapo hakuna relationship.
Nije, malizane tu. Hakuna relationship.
Hapo nitakubali basi acha nitoe kichele. But kama umekuja na nini ya relationship, let's not start with the money. Otherwise you walk. And I guess hapo ndio nilimess 'cause nilianza na maneno and this friend of mine ni wale wa kuplease madem na do. Unaget? Yeye hatupangi lugha juu ni ngori kwake ilimlemea akitupa anaweza inaenda off.
Inaenda off. Ni mbaya.
So what he does ni to enticement.
To do. Lakini sasa I think I think do ilikam kureplace hiyo lugha siku hizi watu kitambo tulikuwa unajua kitambo tulikuwa tunasema, "Hey bro, niko na lugha," tunatupa lugha, unaona? Siku hizi ni kutupa pesa, kutupa pesa mwenye atakubaliwa, eh?
Na wenye hawana, na wenye hawana.
Watafute na wachane na wasichana watafute do. Sasa juu hakuna option.
Na siku hizi obvious wanaume wengi hawataki kupea madem pesa. So itakuwa aje?
Eh, ndio maana
No, if you've noticed.
wanaume wengi sahii wanafanya na kwa transactional. Unaona, wanafanya na kwa transaction unaona because wanajua mi pesa yangu, hata nikupe example na mimi hata sitaki kuongelea watu sijui.
'Cause hawataki love iko based na pesa.
Unaona mimi najua hapa niko na 1500 ama niko na thao mbili. Unaona? Najua kadem tena nikaspoil nifanyie 1 2 3 akuja nijenge. Unaona? Na spoil huo sijui tufanyie upuzi hapo nje, tukuje hapa mimi tufanye shughuli yetu tumalizane na dem aishi.
Aishie.
Tumekuwa transactional, amewin nimewin, nimewin.
It's a win-win situation.
Unaona? Kutoka hapo huo dem sitamfikiria, sitafanya nini, unaona? Tumemalizana safi. Unaona?
Kabaridi.
Sasa acha nikahustle mpaka ile siku nitapata do ingine nikuje nitransact kwake ama kwa dem mwingine mwenye atakuwa amenibamba.
Nikuje ni transact. Mi nikupe hii karatasi na wewe unipe hiyo shimo.
Exactly. Unaona? Wacha niende kwa duka nikanunue mkate. Hii kitu iko hivyo. Unaona? Na siku hizi mademu wako hapo for the highest bidder, not for the highest talker. Mimi sitaki atuko na jokes. Hebu niambie jokes, niambie tu jokes nitacheka.
Ishia.
Nipe jokes, oh, umchekeshe, umfanyie nini, atacheka tu alafu aishie. Na hakuna tutapata, unaona? So kwa hivyo go straight to the point, wache mambo mingi, unaona? Hii sahi acha nikwambie hata kama ni dem yako ama hiyo mapenzi iko aje. Dem, acha nikwambie dem anaweza survive na boy hana do, ni dem anaona potential kwa huo boy kwanza. Atakupea time. Atakupe
Kwani mi haoni hiyo potential?
sasa mi sijui labda ulikuwa na jokes mingi. Unaona unaweza kuwa broke but unaona huyu dem ako na wewe. Juu dem anaona huyu boy ako na potential fulani kulingana vile anabonganga na mimi, anaambia plan zake na vile anadu na zile moves ana make. Unajua dem pia anatakanga a man who is a leader. Unaona, anatakanga a leader. Huyu msana ananilead vizuri. Huyu msee hadi nikapata watoi wake, mimi najua akipata do tutapona. Unaona? Kwa hivyo dem ndio dem, hata nikwambie ndio dem afikirie kama ni pesa yako anakula ama ana stick na wewe. Kwanza anaonanga wewe ni mwanaume type gani?
She looks at the potential in you.
Anaangalia potential, are you a leader? Unaona? Kwanza the first thing dem anachukia ni mko in a situation, uko in a situation na dem and then umuulize aje, ukae hapo ati maybe kitu imetokea difficult, unaona? And then dem ako hapo ati unamuuliza sasa tutadu nini? Unaona? Do you hear how that sounds?
Ati saa tutadu.
That's already a fucking turn off.
Yeah.
Unaona? Tunaambia dem, tunaambia dem anataka uko hapo ndio provide solutions kwa shida.
That's a damn turn off.
Unaona? Ndio maana anakuangalia hivi as a leader. Unaona, anataka wewe ni mwanaume, fanya kitu.
Because anataka bring solutions to this.
Bring solution. Mimi kazi yangu nime bring to my beauty na kinembe yangu.
Na ni hivyo. Because there's nothing more that she can offer.
Na ni hivyo.
Ni kinembe tu na urembo.
Hakuna kitu kingine. Sasa unaenda kumuuliza ati hebu nionyeshe nini, ati tutafanya nini? That's a fucking turn off. Unaona?
Yeah.
So mademu akaangalia hivyo ama aone hizo quality zote za mwanaume yenye anahitaji, ataangalia nini? Mfuko.
Mfuko.
Unaona? Ndo angalie okay, huyu ana akili, acha nitumie akili yangu hiyo kidogo na pesa yake. Unaona? So kama una akili anaangalia nini ya kwanza tena? Pesa.
Kichele. In short,
Anaangalia. Sasa shida tena hiyo kichele hauna.
what? In short, tukirotate hivyo vyote we revolve around, tunazunguka mahali tu tunarudi ni kichele.
Hiyo kichele pia hauna. Exactly.
No matter where you go, no matter where you go zurura, point inabaki
Ni hiyo kichele. Hiyo kichele.
pake.
Because hata kama ameona potential kwako sana, aone huyu boy ako fit na nini, anakupeanga duration ya kupata hii do. Dem anaweza kaa na wewe hata nakwambia ameona huyu boy ako na potential na anaweza kuwa anapata do, acha nijipatie 2 years nikae na huyu boy 2 years.
Na anajisetia na kuambi. Atajipea tu kwa mind yake.
Na ndio mmeanza, unaona? Umesota nini hadi ukimwomba do anakupea, unaona? Lakini kwa akili yake amesema mimi nakaa na huyu boy for 2 years, kama hata kumpatia do mimi namtoka.
Kabaridi.
Ni potential yake nimeona, lakini acha nimpatie hiyo 2 years nione. Unaona? So we maybe God akusaidie hiyo 2 years ufanikiwe, si ameendelea kustick na wewe.
Mbaya.
Lakini saa mambo ilienda vizuri, maybe the third year ndio ulikuwa unapata dose, alisha kutoka.
Na sasa akikutoka, nini ingine imefanya akutoke?
Pake.
Eh, si potential yako, potential yako peleka kwa choo huko.
Enda Kakunia na huko mbali mahali.
Enda ukufe huko. Potelea pote.
But it really hurts manze kugongewa.
So
Na I learned kitu ilifanya ni sababu unaona vile nimekuambia kitu ilifanya nilikaa nikajifikiria. 'Cause over time na mi sijaitupa lugha ikanyasi. Unaona? So mi singewahi ati itafika ni kugongea ati juu sijatoa kichele, 'cause mi nimejiaminianga tu na lugha.
Sasa
So this time ikakaa mbaya.
I think hapo ni shida.
Eh.
Hapo kashida kalikuwa.
'Cause mi sijazoea kupea dem. Ndio napeananga, lakini that is after ama nikiamua yenyewe, "Hey, this is my girl, I need to treat her," 'cause as a man itafika tu point hata wewe mwenyewe uone hata kama mi si mtu wa kupeana, acha tu hata nimpe ka chocolate, unaona?
Ama wewe ukitaka kumpenda utampea. Eh, you should. Eh, nimemnyima sana.
Of course itafika hapo, but mimi si wale wati nimemwona nishatoa.
Eh, ushatoa.
So I came to learn huyo msee alimuentice, and shockingly after all that na akamgonga, ilifika point connection yao ikaanza kudetach, ikaanza kuisha. They don't text anymore, hawaongei sana, like hiyo connection yao ilikuwa na hiyo nini yote, the friendship ikapungua.
Si ilikuwa tu do.
Come to notice, this friend of mine, this nigga, mfuko ilianza kupasuka, akaanza kuishiwa.
Ala.
Na dem kuona hapa tule tu benefits tumeisha, hata yeye akaanza ku back out.
Kupull off.
Unaona? Na sasa akipull off, sasa anarudi kwangu fully.
Ah.
Unaona? Juu sasa kule do imeisha.
Lakini anajua kitu alifanya.
So anajua kitu alifanya na yeye alifanya. So hiyo time alifanya ikiwa transaction, alifanya kaa biz.
Eh, ni transactional.
Unaona? Na through that biz akapeana mali yangu ikagongwa na beshte.
Eh.
Na iliuma mali yangu ikagongwa beshte yangu juu ya do na tu snacks, tu chocolate, juu ya pake man.
Eh. Juu ya pake. Ah, lakini sasa unajua hiyo ndo anaangalia yani.
Na after sasa hapo after do ya huyu jamaa imeanza kuishaisha, dem akajitoa hapo, ndio nikakuja kugundua hapa niligongewa juu ya do. Juu mbona hiyo time walikuwa close hivyo, everywhere tu wako like they are laughing. Unaona? But after kichele imeisha, dem akaanza kujitoa pole pole. Juu hii do imeisha sasa. That guy, they don't talk much, though they talk, but once in a while.
Once in a while, eh.
Unaona? So hapo ikakaa mbaya. So nikakuja kunotice, nikalearn. Hapa niligongewa juu sikutoboka. Na si ati do hakuna. Iko, but inalingana how do you approach, in what angle or what do you use to approach women. For me, I use my language, not money. For that friend of mine, he uses money, not language.
Lakini
Unaona?
Lakini sasa
Na si ati ni do hakuna jua anyway, after hapo na after tumeanza tumeingiana na dem and we started something, the relationship and stuff, nilianza kutoboka.
Oh, vile mliingia relationship.
Hajaitisha kitu nikakosa kumpea. But mi kitu ya kwanza nilikuwa nataka ni tukianza usinipe impression ya do.
Do.
And I think huyo msee alitake advantage 'cause I took long before nianze kutoboka. So in that process ya kutake long, I guess huyo dem akaona, hapa kuna kichele na chali yangu atoitoi, acha nikula kule hii kwanza.
Akachipina haraka haraka. Acha nimalize hii ni kama.
Exactly. Na hii time huyu boy akimtobokea na wakikulana, I guess sasa ni mimi nilianza kutoa pole pole, unaona?
Acha nishivi na kama. Eh.
That is why bas.
Oh, akaanza kurudi.
And that is why after ule jamaa amesota sota kidogo wakatokana, alirudi kwangu fully juu aliona, ah, kumbe boys pia hakuwa mstingy vile, juu there's nothing naitisha anakosa kunipea. Ananiambia, "Bebe, mimi nataka snacks. Bebe, nibuy lunch. Bebe, nini nataka hii, nibuy hii kitu." Na buy.
Na buy kweli.
Unaona? So that is why after wameachana na ule jamaa alirudi kwangu juu huku maybe amependwa na maybe pia kichele iko. Unaona? So alihave kurudi. But sasa unaona hapo mimi nililearn my lesson. But turudi pale pa hypocrisy. Mi kugongewa sina shida, by the way. Mi sasa hata ukitaka kuchukua demu yangu gonga, like bora tu isikue we ni beshte yangu.
Ni mbaya.
'Cause one thing, if you're my friend, my woman is not your friend. Hata kama nimekuintroduce kwake. Unaona? Even if I've introduced to you amongst you, to each of you, it doesn't mean ati mkuwe mabeshte. The first rule, my girl is not your friend and you are not my girl's friend.
Hata hatufai.
Haifai.
Unaona? Mori wangu si beshte ya demu yangu na demu yangu si beshte ya mori wangu kwanza. And that is another mistake I did.
Ukiintroduce anafaa kujua uko na tu dem bas.
Tosha.
Tosha.
We jua tu
Huyu ndo dem yangu, huyu ndo dem yake. Kwa hivyo nikimpata kwa rodi, Usiwezi mkatia juu amenionyesha huyu ndo mama, unaona?
huu ni mama wa Leon. Eh, exactly.
Aseme hakujua.
Ni ile tu kuniintroduce ajue mabeshte za na nijue ndio tukikutana nisianze kumkatia bila kujua.
Aseme hakujua. Utajua
My only aim ilikuwa mi sikuwa nataka ati mkuwe mabeshte. I wanted you mkuwe aware huu ni mama.
Ku acknowledge.
Kwa hii mbogi huu mama ni wa Masha.
Wa Masha.
Unaona? Mi sikusema uende umkatie.
True.
Unaona? Sasa huyo jamaa alitake a step bana akago behind my back. Na kitu inauma ni si kunigongea. Ni you went behind my back and then after you did that bado unanichekesha.
Hata nikwambie kitu mnafanya hapa hivi nje muache jo.
Hamfanyi fiti.
Yaani
Na nitakujia revenge. 'Cause mi si Mungu, mi sitakusamehea na sitasahau.
sasa ulifanyiwa aje hivi surely? Lakini sasa madem tuache hizo. Wewe kama unajua tu hupendi huyu boy ama unamtumia, mwambie tu.
Eh, na mi sitaki kupea toboki.
Na utoi, na utoi.
Nitatoboka nikitaka. Sitoi. Nitatoa nikitaka. Si ati juu ni must.
Lakini sasa unaona sasa hiyo umeumia roho, ungeishi tu maisha free tu ka be me.
I didn't know.
Najua hukujua na tunalearningi kwa hizo mistakes zetu.
Unaona? Eh.
Hizo ni lessons actually.
Na by the way, ona mimi, mi hata I would prefer ka demu yangu atagongwa, agongwe na mtu sijui.
Hizo ni lessons.
Lakini sasa amegongwa na Morio, Morio hivi.
Mtu na mnashindanga naye kwanza.
Naweza enda nimuokote by the way. Hiyo time, hiyo time, hiyo time ningemuokota.
Lakini hiyo time hukujua. Tuseme tu hiyo time hukujua.
Vile sikujua. Ningewapiganisha wote hao.
Hiyo time hukujua.
Niwaite tu mkutano niwaambie najua mlikulana nitawashanda vibaya.
Mimi nao kuna kitu moja ishanifanyikia mimi sitaisahau mpaka wa leo. Kuna kadem nilikrashia kadem, kukakrashia. Ah, unacheka nini? Sasa sikwambii story, wacha hata ikae.
Ulikuwa acha hizo, nimenyamaza bana.
Ah, uko down hizi sasa unacheka nini?
Sicheki.
Ah, ishia hata eh.
Sikuwa imagine wewe unaweza fall in love.
Ah, ah,
Ati ukakakrashia. Sawa, mi sicheki hata.
I was dumb. Vijana wadogo barubaru ndo tunaangalia msichana tunaanza kusikia vitu mingi.
You are young dumb.
Unaona? Pale umetoka shule unaona?
Ka form 4 hivi.
Mimi nimeona msichana yenyewe. Guy! Dem tunabonganga. Kubonga tu vizuri eh. Kila kitu vibe iko on nini unaona? Na kati ushaona ile uko ile situation ya mnabonga na dem amko kwa relationship, yaani nyinyi ni mabeshte lakini inakaa mko kwa relationship lakini bado mko kwa relationship.
Like at that time nyinyi ni friends with benefit.
But hatujadu shit, si ati tumedishiana, si ati tumefanya nini ile.
Kitu kaa hiyo. Oh. I'm dead but mko close tu.
Tuko close. Sasa kwa mind yangu iko au atakuwa dem yangu. Kwa kichwa yangu nisha create an image ya huyo dem ati sasa ni manzi yangu.
Shaunda taswira hii nimebag.
Au ni huyu ni manzi yangu. Mimi nakwambia sasa vile tunabonga hivi, sasa vile tunaongeanga na sasa vile tuko Morio na wewe tumebonga. Tumebonga na wewe sasa tuko ile design ya umeniambia bro nimekaukiwa, nakuonesha picha huyu dem, unaona yako sawa nini nini. Naambia nipatie namba. Sasa mimi nakwambia huyu ni manzi yangu nini nini. Vile tu nishamtengeneza kwa kichwa yangu. So niambia ah wewe chukua hata sinanga ngori, enda tu bonge na yeye. Bro nakwambia best yangu alienda alibonga na yeye, the next day alikuwa anamdishi. Sasa unacheka. Hii ni ufala gani? Hebu tulienda na huko juu.
Yaani Mori hata angoji. Ah, lakini ngoja niulize. Kwani huyo dem alikuwa cheap aje?
Muri, huyu Morio hadi ananitumia text, huyu dem akimsimpia. Dem ndo anamsimpia.
The fuck?
Ushaisikia kile kiwaru kinakuanga hapa hivi?
Kiuzito kinakuanga hapa. Kiuzito hapa.
Inaanzianga hapa, kutoka hapa inateremka.
Kai.
Unasikia ni kama tu zimeza mate. Hiyo kitu ya kia Mungu mimi sitaisahau hiyo kitu.
Ngoja. Ulimpea namba leo.
Akamsuka dem akasimp na akagonga kesho.
Kwanza dem ndo ana simp. Alafu hizo zile siku, hebu nitumie picha yako nione.
Ni hizo enzi.
Boys anamtumia maluku, boys anapiga luku kuniliko, anatumia ana show off. Boy ali show off. Sijui hata amedunga nini.
Afu sasa kuna hapo ati beshte siku moja iko siku.
Buda niliumangwa.
Kai.
Niliumangwa.
Na ni real story.
Haki ya Mungu, hii ni kitu ilinifanyikia bro. Hii hivi.
Zamani.
Kutoka hiyo siku usini blame vile nakuanga.
Na ni lakini mbona mamori huko hivyo? That's why naonanga siku hizi uko mbaya hivyo na mademu. You don't give a shit about them.
Sasa
Kumbe ulikapitia.
hawasi ni bidhaa tu una exchange tu haraka haraka, na unaweka feelings kando, weka tu feelings kando.
Una purchase tu ni ukiweka hapo feelings utaumia.
Acha nikwambie, ukita mimi najua kuishi na madem na napenda madem sana. Mimi napenda madem sana na najua kuishi nao because najua pale nakuwa nimewaeka. Unaona? Mimi najua vile nimeweka.
Unajua kupiga, unajua game ya friend zone fit.
Wacha tupige hii shughuli. Na mimi nakuanga honest now. Me I'm always honest now. Unaona? Kama uko na boy uko na dem, mi hiyo sijali, unaona? But mi nitakwambia vile nadai. Kama iwezi sawa, kama inaweza pia ni sawa.
Uko sawa.
Unaona? Lakini wacha nikwambie ukweli. Hivi ndio iko. Iko hivi, mimi niko na hii na hii na hii na hii. Na mimi niko hivi. Unaona? So unaonaje?
Itaweza haiwezi.
Ni mbaya hapo. It has been good knowing you.
Yeah.
Tusonge.
It was good knowing you while it lasted.
While it lasted, unaona? Na hakuna mtu ajuanga kumove on na maisha yake na kumind business yake kama mimi.
So ni ishia ingia. Ukikataa ishia ingia.
Sasa nikwambie, na utaishi maisha peaceful. Don't involve feelings. Unaona sasa vile uli involve feelings hapo ati ukakuwa na dem ati unasema dem yako, bro, hakuna dem yako huku.
Nikagongewa na beshte yangu. Misa azi.
Wewe kuzaliwa ulizaliwa na dem. Sasa mtu umekuja umeokota huku ndio unamuita dem yako.
Mi kwanza hiyo dem sasa after hapo it was in view the same way vile nilikuwa na mview kitambo.
Ni hivyo ninakuanga.
Hata nikakuwa cold sasa.
Mimi naambianga ati niko na roho ya unyama bro.
Sio nyama.
Lakini ili mimi na survive, unaona? Mimi nililearn game kitambo. Unaona?
Umekaa mbaya.
Mimi nililearn game kitambo na nikakubali, nikasema nifundishe, nikaambia dunia nifundishe, mimi nikubali kufundishwa, ni hata nijue. Sita fight na wewe, nitakujoin juu mimi siwezi fight na wewe. Nitakujoin tucheze hii game. Unaona? So usi hate player, we hate your game.
Hate game, usi hate player.
Usi hate player. Ndio maana nimekwambia hadi ukiona ameendia msee yako na pake wacha kujam, hiyo ni game.
Ni game, it's part of the game.
Msee alienda katafuta hiyo do ndo abag mademu wenyu.
So we pia changamka, bag pake, pia tekeleza.
Unaona? Endo bag pake and utafanya hivyo mademu wa wengine. Unaona? We si villain, dem si victim.
Yeah.
Unaona? This shit is transactional.
Lakini bro, mi acha nikuambie, hao watalipa.
Ni sawa aje.
Mi wangu naye mimi,
Sa the best thing wanaweza lipa, watafuta pake, kila kitu itakuwa rahisi.
I'll make sure they pay for what they did to me.
Bas. Na
Mimi yangu haitaenda.
but hakunanga revenge poa kama revenge uli elevate.
Yeah.
Hiyo ndo the best.
Ukisha elevate hiyo,
Actually that's the revenge uli elevate.
Juu uki revenge na ati oh nitakuongea, nitagongeana.
Ah, hiyo ni upuuzi.
Huko tulitoka such kind of revenge.
Hiyo ni upuuzi.
Say revenge ni ya kuelevate.
Je, tuliachana uli elevate? Ama bado unateseka?
After tumeachana,
Unajua tukiachana uteseke, wewe ndio ulikuwa na shida.
wewe hata nikaa ndio ulikuwa unaniletea hizo mashida.
Wewe ndio ulikuwa unaletea mashida juu sasa mimi tumeachana naye, mbona mimi niko vizuri?
Imekaa mbaya.
Tumeachana lakini bado unaumia kwa nini? Wewe ndio ulikuwa na shida. Do you have paki or not?
Lakini kugongewa ni mbaya.
Bro. Sasa ukichukua tu feelings twako ukiweka hapa kila mtu aone, inakuwa ficha huko ndani.
It hurt me.
Unaona hata unaona msee kuudhi, usikie kitu kiko hapa. Usimuonesha amekuudhi.
But maybe pia as much as siku initiate lugha ya kichele pia, I'm that type of person, sijui, me I'm very poor at attention.
Usimuonesha.
Unaona? And I have a very serious side yenye Mi nikiwa kama niko job ama nafanya kitu serious, hata I forget kama I'm in a relationship. I put my mind kwa hiyo kitu. Baadaye nikakumbuka, kai, sija text.
Niko na dem.
Eh.
Mm. Sasa acha nikwambie, ulibant mara mbili pale.
No, so I guess pia hata ni kitu ingine ilifanya nigongewe cause maybe huyo jamaa alikuwa anampea attention hivi na mi niko busy huku na shughuli zangu, cause me, I don't know how to give attention.
Mm. Una,
I'm very poor at that.
mm.
Na that's why unapatanga mi hata tukiongea, tukichat, ukose kunitext, mi sita text.
Mm. Mm.
Baadaye ndio nakumbuka, naona tu unaniambia ati, "Eh, ulinisahau."
Hauta text. Mm.
Si kusahau, ni kusahau, nilisahau kutext cause me, I'm not a good attention giver unless you make me give you attention.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ukinionyesha uitaki, mi sitakupea.
Bas.
We are busy hapa nje. No, so I guess hapo ni mahali pengine nilipant. Unaona, maybe sikuwa huyo dem time.
Mm. Ah, nimekurada ulibant vibaya.
Akaona wacha aende agonge, but either way that does not justify the fact that you gave in to that.
Mm. Mm. Mm.
Nyi wote kwanza, wote wawili wako na shida.
Mm. Lakini the problem mm.
Juu udem ako na akili zake, ajua ako na mtu, na as much as huyo mtu kuna tu vitu maybe afanyi twenye anataka, haifai aende agongwe, heri aende agongwe kwingine kama anataka kugongwa, lakini si beshte yangu.
Mm. Mm. Sasa unadhani huyo dem mm. Mm. Mm.
Na huyu beshte yangu na hiyo akili yake anajua huyu ni mama wa beshte yangu, so sifai kufanya hivi, enda tafuta mwingine kama ni kutu uko nayo, lakini si wangu.
Mm. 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 Mm.
Najua hiyo ngori watatii.
Mm. Watatii. Lakini usijali. Unajua the problem is nimeona uko nayo ni una expect huo dem afikirie vile wewe unafikiria. Na kitu moja ujui ni madem wanakuanga loyal to their feelings, not to logic.
Hapana bro, ni common sense.
Atafanya action kulingana na vile anafeel at the moment. Awe amefeel hujampatia attention. Hiyo ni kitu moja. Hiyo ni one ina trigger.
Na kwani anaitafuta kwa beshte yangu?
Aya, sikia, hiyo ina trigger, acha nikwambie. Ushaona mademu wanakuanga na madaddy issues nini? Wanaendanga kuseek validation kwa wanaume wengine wakilala nao juu because alikosa hiyo nini? Akona madaddy issues, hakupati hiyo maybe love ama nini akiwa mdogo.
Lakini awe
Sikia, sikia akiwa mdogo, unaona? So huyu dem lazima ataenda kutafuta, atataka kuwa center of attention kwa wanaume and all that, unaona? Hiyo ni kitu anacravia, unaona? So hiyo ni feeling huo dem yako alifeel at that moment na aka act in that moment kulingana na vile alikuwa na feel. Hata nikwambie there's nothing like logic there, there's nothing like common sense there. Hiyo that was the best thing kwa akili yake angefanya the moment. Hivyo ndo feelings zake zilimshow.
And bro, mimi hata I'm not arguing that and I won't oppose and I'm supporting you fully.
Mm. Mm. Mm.
Problem is, why choose my friend?
Mm.
And my friend, why choose my girl?
Mm.
You have other options outside, bro.
Mm.
Hii dunia iko na watu over 7 billion.
Mm. Alichoose tu wako.
Mbona muzungukane nyinyi na nyinyi mabeshte zangu?
Alichoose tu wako. Mm.
Making matters worse, nyi wote ni mabeshte zangu, but mnazungukana hapo.
Mm. Mm.
There's a wider circle than the two of you.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
So kawe ni demu yangu, kuna wanaume wengi, kama unataka kunicheat, cheat kwingine, but not with my friend.
Mm.
Respect me enough not to cheat with my friend.
Sasa mm.
And my friend, respect me enough not to cheat with my girl. There are so many girls umeacha huko.
My God. Mm. Mm.
Na either way, hata mkifanyia utoto mnafanya, that mess you are doing, na mtokane, si mtaenda kwingine kwa watu wengine?
Mm. Mm. Mm.
Mbona hamngeenda mchoose hao before mutakane na nyinyi mabeshte zangu?
Mm. Because manzi yako huo beshte yako alijua manzi yako ni nini analack, akachip in haraka haraka.
Ama aliona maybe she's a gold digger na anapenda do.
Mm. Aya, beshte yako tulifanya ni alitake advantage of the situation.
Exactly. And now that's where it hurts most, because why take advantage knowing you're my friend and then come laugh with me?
Unaona? Eh. Mm.
Kama umejua umemess, leave.
Sasa
Don't come laughing at me like a stupid mad person. Enda Mathare huko. Huko ndio watu wajinga. Don't come laughing at if you know you've hurt me.
chill.
Don't come laughing at me. Don't come laughing at my back kunionyesha that you are still cool. No, we are not, nigga. Get
Chill, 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 chill.
bro.
Najua hiyo feeling na get. Oh.
I prefer liars than hypocrites.
Mm. Mm.
Don't backbite me and then come laughing with me.
Eh, wala true.
No. If you know you've hurt me, nakaa guilty na kukula, leave.
Mm. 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 Lakini guilt haikukuli, huyu anacheka tu na wewe.
Lakini sasa hii ng'ombe guilty mkuli. Hii ngamia
Ajui guilt ni nini.
na huyu mtoto mjinga mwingine hapa anamchekesha, wanacheka wote, tumekaa hapo sako tunacheka knowing kitu wamenifanyia.
Jamaa ako self-centered, ajui mm, eh. Na mlikuwa mnakaa tu pamoja na wanajua amefanya hivyo.
Jo, na tunacheka hapo hadi.
Kwani ulikuwa na marafiki wanakaa aje?
And that's why mi husema I don't have friends. I just know people.
You just know people.
Na ukisikia nimesema you're my friend, jua you have a very special place kwa maisha yangu. I have friends, but they are countable.
You know people.
Wenye najua naweza hesabu. Na mi naweza kuwa frank, hawajafika tano. Unaona?
Wale unajua hawa wako vizuri.
Au nikiulizwa nitaje mabeshte zangu, nitasema these are my friends. The rest of you, me I just know you are just people I know and maybe tumeletwa pamoja and maybe na shughuli.
People I know.
But being friends, no, you're my friend but I'm not your friend. Me I know my friends and naweza hesabu. My friend is not someone who goes, takes my girl, sleeps with them and then comes laughing at me.
Alafu kwanza mi the only thing inanibother kwa situation ni anakubeba aje the moment anacheka na wewe.
Exactly. Kwani anibeba aje?
Kwani mi ni matako yako? Mi ni matako yako?
Kwani unakaa matako yangu?
Mi ni matako yako. Yaani ni unakaa unacheka tu, unanionyesha meno 32 hivi. Hii.
Ngoja kwanza tukiweza check up tu hapo kitu tu leak nijue naweza kuzaba hapo kwanza vibaya sana.
Unanipea jokes nicheke. Ah, that's the problem. Hiyo nayo inakuanga because kubeba ufala inakuanga nao is something else.
Do something else lakini usibebe mwanaume mwenzako ufala.
Ah, usimbebe ufala.
Usibebe mwanaume mwenzako ufala.
Kubeba na ufala. Watu wanauana juu ya kubeba na ufala. Usiku unabeba msee ufala. Hey. Guys. Ino ilikuwa ingine mwecheche. Ino ilikuwa ni ingine mwecheche. Ino ilikuwa acha niende kitu guys.
Kata hiyo kitu. Kata hiyo kitu.
Guys.
Subscribe.
Ni mbaya.
I'm coming for you. Na nakujua.
Jamaa memories zimekuja, amekumbuka alifanyangwa mbaya. Ni mbaya sahi. So guys, this have been our story for today, Joe. So I hope umelearn kitu. Hata we continue to learn every day, every day, unaona? Na tumekuambia hii ni kali kuliko ya jana. Na ya jana ni kali kuliko ile inaenda kuja. Kwa hivyo usiache episode yoyote. Weka tu rada hapo. Guys, adios. It's been fun.